Leo tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2020, mimi Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo nimekabidhi pikipiki 4 ndani ya Wizara ya Kilimo, na hizi pikipiki itakuwa mahususi kwa ajili ya idara ya utawala pamoja na idara ya manunuzi. Lengo la kugawa pikipiki hizi 4 ni kuwapatia wasaidizi ndani ya wizara hii ili sasa iweze kuwarahisishia namna ambavyo wataweza vizuri kutenda kazi zao vizuri, kwa sababu lengo ni kuweza kuleta ufanisi ndani ya Wizara ya Kilimo, na ninaamini kwamba sasa hizi pikipiki zitakuwa ni kichocheo kwao hawa watumishi ili waweze kutenda vizuri kazi ndani ya Wizara ya Kilimo, na ninaamini kwa jumla kwamba kama watazitumia vizuri, basi wazi kwamba Wizara ya Kilimo sasa itaweza kuleta ufanisi katika maeneo yao, na zaidi kwa maana kwamba sasa watakuwa wao wana uwezo wa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, na katika swala zima tu la kuhakikisha kwamba wizara tunajenga mazingira mazuri na mazingira wezeshi kwa watumishi wetu, ili na wao sasa kwanza waweze kuyafurahia mazingira ya kazi, lakini zaidi waweze kuwa mobile, kwa maana kwamba pale tutakapokuwa tunawahitaji na kwengine kwenda kutimiza majukumu yao katika maeneo mbalimbali, kwa sababu watakuwa na hivi vyombo vya usafiri, na nina imani kwamba sasa watakuwa kwenye wakati mzuri sasa wa kuweza kutimiza majukumu yao.
Tunashukuru sana Katibu Mkuu kwa hatua kubwa aliyoithamini kuwathamini watumishi wake na alivyotusaidia katika idara hii ya utawala kwa habari ya vifaa hivi vya usafiri. Tumevipokea na tutazingatia maelekezo yote kama alivyoyatoa. Kiukweli tumefurahi na tunaamini kwamba ufanisi utaongezeka sana, kwa sababu itasaidia sana hawa wasaidizi wetu kuweza kuwahi kwa wakati. Ilikuwa ni kazi, mazingira ya kuamka alfajiri, shughuli za hapa na pale, lakini sasa tunaamini tumeongezewa uwezo. Na katika huo sasa tunaamini kwamba mambo yatakuwa na mabadiliko na haitakuwa kazi kama kawaida kama mazoea, ila itakuwa na manufaa. Kikubwa tutaendelea kuvihifadhi vyema na kuvitumia vyema ipasavyo kwa matumizi yale, na hata kile chombo kingine tulichopewa kwa idara ya DPMU kitatusaidia sana, kwa maana kunakuwa na mizunguko mingi ya hapa na hapa kufuatana na zile kazi zao. Kwa kweli tunamshukuru sana.
Tunashukuru wizara kutupatia usafiri kwa ajili ya shughuli za kikazi, na sisi tunaahidi tutautumia vizuri usafiri huu kama alivyoagiza Katibu Mkuu. Kwa hiyo sisi shukrani zetu kupata hizi pikipiki 4 zinatuongezea ufanisi wa kazi.
Ninashukuru kwa Katibu Mkuu kunikabidhi chombo cha usafiri. Mimi kwangu ni ukombozi, itanisaidia kutenda kazi kwa sababu nilikuwa nikitumia baiskeli muda mrefu, nakokaa ni kilomita 16 kuja ofisini. Kwa mimi nashukuru katika watu waliopata fursa, mimi nadhani hii itanisababisha niweze kufanya kazi kwa motisha zaidi.